Utaandika kichwa cha somo la semina yetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hicho ndicho kichwa cha semina yetu ya siku 5. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na tutasimamia ukiachana na mistari mingine tutakayokuwa tukipita, lakini mstari mama wa semina hii utatoka katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 na mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 20 ambao unasema, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Lengo la semina hii, Mungu anataka kanisa lielewe umuhimu wa nguvu ya Mungu ndani ya mwamini, kwa sababu kanisa limeelewa nguvu za Mungu na ukuu wa nguvu za Mungu uliopo katika kiti cha enzi cha mbinguni, lakini kanisa halijaelewa umuhimu au mahusiano ya Mungu ya utendaji kazi ndani ya mtu kwa ulinganifu wa nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu yule. Kuna ulinganifu mkubwa sana wa Mungu kuja kutenda kazi ndani ya mtu kwa ulinganifu wa ile nguvu itendayo kazi ndani ya yule mtu. Sasa unaona maandiko yanasema, basi atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mambo ya ajabu mno. Anaeleza ukuu wa Mungu ni ukuu wa ajabu mno usioweza kupimika. Anaweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo ama tuyaombayo, lakini ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Kwa lugha nyingine, utapokea sawa sawa na nguvu iliyopo ndani yako. Haijalishi Mungu ni mkubwa kiasi gani, haijalishi ana uwezo kiasi gani, haijalishi ana mamlaka kiasi gani, lakini akifika ndani ya maisha ya mtu, kiwango cha Mungu kutenda hakitegemeani na nguvu zake, kinategemeana na nguvu iliyo ndani yako. Kiwango cha Mungu kutenda haitegemeani na nguvu zake, za kwake ni kubwa zisizopimika, zisizoelezeka, Lakini utendaji atakao kuja kwako ni kwa kadri ya ile nguvu iliyo ndani yako. Kama nguvu yako ni 50%, Mungu hata kama na uweza na nguvu zote, lakini atakapokuja atatenda kwa 50% ulionayo. Kama ndani yako na 2%, haijalishi Mungu ana nguvu kiasi gani, akija kanuni yake ni kwamba atatenda kwa asilimia zile 2 zilizopo ndani yako. Hiyo ni dhana ambayo kanisa likielewa, kanisa linaishi kwa ushindi sana. Ndipo hapo utaona juhudi za mtu binafsi kuutafuta uso wa Bwana ili Mungu aachilie nguvu ndani yake. Mungu akishaachilia nguvu ndani yako kwa kadri ya vile ulivyomtafuta yeye, akija na yeye anaachilia majibu kwa kadri ya ile nguvu ambayo umefanikiwa kuileta kwenye maisha yako. Ni dhana hiyo ambayo unaposoma Biblia na ukalielewa hilo, likafunuliwa kwako, likawekwa bayana, ukaanza kulielewa na kuliishi, utakuwa unaelewa ya kwamba Mungu atakapokuja kwangu, hata kama na uwezo mkubwa, hata kama na mamlaka zote, ataangalia kilichopo ndani yako. Haleluya. Na ndio maana kwa wale watu ambao mna umeme, watu ambao mna umeme, hata wale ambao hamna umeme, hii ni taarifa tu ili utakapokuja kuweka umeme uelewe ni nini huwa kinatokea. Kule kunako umeme unakotoka, huwa unaachiliwa umeme wote, kiasi kwamba ule umeme usipopunguzwa, ukiingiza tu kwenye nyumba yako, nyumba inalipuka. Nyumba inalipuka. Lakini ule umeme huwa unakuja wote kama ulivyo, unatulia kwenye kidude kama kile pale mnachokiona pembeni ya saa. Ukifika pale, mle ndani mle mna vidude dude vingi. Wataalamu wa umeme wanavijua, vinaitwa MCB, vidogodogo vimekaa mle. Vile kazi yake ni kupeleka umeme sehemu fulani kwa kadri ya nguvu ya vyombo vile vilivyo mahali pale. Kwa umeme hata ukija mkubwa kiasi gani na uweza wake, utakaokuja kupeleka kwenye spika ni kwa kadri ya nguvu ya uwezo wa spika kubeba ule umeme. Hivyo hivyo inagawa, ndio maana unakuta spika zina watts tofauti. Umeme utakaoingia kwenye hiyo base hiyo chini iliyolala hiyo ni tofauti na umeme utakaoingia kwenye hii mid iliyo na hii monitor iliyopo hapa. Zote ni spika, lakini kila moja ina uwezo wake wa kubeba umeme. Kwa ule umeme utakapokuja unasambaa. Na umeme kazi yake na vile vidude vile, kazi yake ni kuhakikisha hauongezi wala hauzidishi. Na muda mwingine kwenye vyombo kama hivi ndani tena mnakuwa kuna kachombo ambako kenyewe kanachuja umeme ili unaoingia pale uwe ni kwa kadri ya nguvu ya uwezo ile speaker ama kile chombo kubeba ule umeme. Ukipata hiyo picha utaelewa kwamba Mungu anavyokujaga ni yeye alivyo ni kama umeme uliotoka kwenye nguzo uko pale. Ana uwezo wa kuwasha chochote. Ule umeme una uwezo wa kuwasha chochote, lakini hauwezi ukaachiliwa nguvu zake zote kwenye kitu chochote. Hapana, itaachilia ile nguvu kwa kadri ya kile chombo na uwezo wake kinavyoweza kutengenezwa kubeba umeme wa aina ile. Na ndio maana hata wanaotengeneza wanasema hii uwezo wake wa kubeba umeme ni watts kadhaa. Na hivi hivi ndivyo ilivyo. Mungu akija hapa anashuka na nguvu zake na mamlaka yake imeshuka yote, kiti cha enzi kinashuka chote kama kilivyo. Kugawa nguvu ya majibu kwa watu wake ni kwa kadri ya ile nguvu. Una watts ngapi za kiroho? Kuna mtu mmoja anielewa? Una watts ngapi za? Muulize jirani yako, una watts ngapi za kiroho?
Umeme hauwezi ukaja zaidi ya watts ulizo nazo. Kwa hiyo ukitaka umeme ukishuka wakati hauna nguvu za kubeba hizo watts, utalipuka. Utalipuka. Na ndio maana Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu Mwenyezi. Ukisoma kwenye Biblia naomba uelewe vizuri. Anapojitambulisha yeye ni Mungu Mwenyezi, milima yayeyuka mbele ya uso wake. Usidhania kwamba huo mlima wako utayeyuka tu. Utayeyuka ukifika kwako ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ila yeye anaweza kuyeyusha aina iwayo yoyote ya mlima. Unapolisikia neno la Bwana, mlima unayeyuka. Yeye anaponya kila aina ya magonjwa kwa majina yake. Utakapolitaja jina la Bwana na kuita nguvu zikija, hakuna ugonjwa usiopona, hakuna mateso yasiyoondoka, hakuna maradhi yasiyoondoka, hakuna uharibifu usioondoka. Lakini utakapoliitia jina la Bwana litakuhudumia kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Haleluya. Kwa muda mwingine ukielewa maandiko, na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Hayo mema yatakujilia ukimjua Bwana. Na ndio maana Musa akamwambia Mungu, nipe kukujua. Nikujue wewe zaidi ya hapa, kwa sababu nimegundua wewe unatembea kwenye kanuni zako, hutembei kwenye haja zangu na mihemko yangu. Unatembea kwenye kanuni. Na ndio maana hata ulie mahali hapa, Mungu haji tu kuvuruga kanuni zake kwa kuwa unalia. Atakuja kukuhudumia sawa sawa na kanuni zake. Haijalishi unalia vipi, akija atakuhudumia kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Yaani haiwezekani ukalia wewe na wakati una watts 5 ukadhania labda ukilia utakuja hudumiwa kwa watts 50 kwa kuwa umelia. Ukija hata ukilia, Baba, mume wangu, Baba, mume wangu Jehova, mume wangu Bwana, ukija unaambiwa chukua watts 2 zako. Hizo watts 2 za nini? Zitamsaidia tu awahi kurudi saa 12, lakini hazitoshi kumwambia aache kunywa pombe. Ukitaka aache kunywa na pombe, ongeza watts. Mtu mmoja anielewa? Ukitaka aokoke, ongeza nini? Watts. Ukitaka aanze kukuachia hela, ongeza nini? Watts. Kama watts 2 utaachiwa buku kila siku. Hapa nakwambia hiyo 1000 wiki nzima. Unaona sasa hivi mwanaume huyu ana akili kweli? Ana akili, anafanya kwa kadri ya watts ulizonazo. Ukitaka kuachiwa 50,000, ongeza watts. Mume wangu mimi anipe hela ya kusuka, ongeza watts zako. Lazima atakwambia ukasuke kwa jirani. Unaenda kusuka saluni, si jirani anajua kusuka. Huyu anajua kusuka tu, twende Kilioni. Unataka muende wapi zaidi ya Kilioni? Kasuke hizo hizo. Kwa kadri ya nguvu. Kuna mtu mmoja anielewa? Ni kwa kadri ya watts. Kuna vitu haviwezi kuondoka ndani yako mpaka uongeze nguvu. Kuna vitu hauwezi ukavuka mpaka uongeze nguvu. Kuna utajiri hauwezi kukujilia ndani yako mpaka uongeze nguvu. Kwa jitihada ya mwamini akilijua neno akamjua na Mungu, hata kuwa anapuuzia kwenye kuongeza nguvu. Watu hawaelewi siri za ufalme. Ndio maana kila siku tunagombezana, njoo kwenye ibada, njoo kwenye ibada, njoo kwenye ibada, njoo kwenye ibada. Wakati ukija kwenye ibada huongezi watts zangu mimi mchungaji, unaongeza watts zako.
Unakuwa mjanja mjanja tu, seli njoo seli, unasema seli mimi leo nauma, sio nafanya nini? Alafu wakikwambia sawa, unasema hapa nimewaweza. Hujawaweza. Wenzio wameenda wameongeza watts zako. Wewe umepiga piga janja na watts mbili. Yakikukuta unalitia jina la Bwana, Bwana anakuambia watts ni ndogo sana. Haleluya. Watts ni ndogo. Aha. Unganisha betri hata 100 uone kama zitawasha speaker. Haziwezi washa speaker. Kwa kuna watu vitu vyao haviondoki kwa sababu watts zao haziwezi kuwasha hata taa iliyoleta giza katika maisha yao. Come on, kuna mtu mmoja anaelewa. Unanielewa vizuri? Kanisa likielewa hapo hilo, ndio tutaona kanisa kila mmoja yuko busy anakimbizana anatafuta uso wa nani? Wa Bwana. Watu kwenye kusifu na kuabudu, tutaanza kuona watu wanafanya nini? Wanasifu na kuabudu. La sivyo stories zitakuwa za kitoto kitoto tu. Wengine wanaabudu, wengine wamekaa nyuma kule wanapiga story. Ibada inaendelea, wengine wamezunguka kule nyuma wanaongea, wanapiga stories za jana. Vipi mwenzangu, jana ulikuwa wapi? Wengine wanaimba huko, jina lako lina nguvu. Wewe uko kule nyuma. Ukiona gari la mchungaji linakuja kule, piru, kama mtoto wa darasa pili ushaingia na unaanza jina lako. Ni kutokuelewa unachokifanya. Ni kutokuelewa unachokifanya, ni kutokuelewa nini? Maandiko. Usipolielewa neno uko gizani bado. Neno lisipofunuliwa bado halijawa la kwako. Likifunuliwa linakuwa la kwako. Haleluya. Ukielewa kwamba juu ni kwa nguvu na tunatakiwa kuongeza nguvu, hakuna mtu atakaye kuambia kutimiza wajibu wako wa kiroho. Hakuna mtu atakaye kuambia kupambana. Hakuna mtu atakaye kuambia kwamba okay, njoo kwenye ibada. No, no, no. Hakuna atakaye kusisitiza njoo kwenye semina. Wewe unajua unapokuja kwenye semina unakuja kuongeza nguvu. Ile nguvu haina manufaa kwa kanisa. Ile nguvu ina manufaa kwa ajili yako na watoto wako na uzao wako na hatima yako. Kuna vitu na vitamania. Yamkini wewe ni mmoja kati ya watu wenye maono makubwa. Mungu amekupa neema ya kuona mbele. Kuna mahali unajiona kwamba ndani ya miaka 5 utakuwa sehemu fulani. Bwana amekupa hiyo picha. Lengo la Mungu kukuachilia kwenye hiyo picha uione, ili utengeneze nguvu ya kuweza kuifanya uifikie ile picha. Ndio lengo la Mungu. Kwa nini Mungu ameachilia uione picha ya kesho? Ili upate neema ya kumlilia yeye, kutafuta uso wake. Anakuambia unaiona hii picha hii, wewe ndio huyu baada ya miaka 5. Jina lako halitakuwa jina hilo, utakuwa kwenye jina jingine la utukufu mwingine. Utakuwa mahali fulani ambapo watu watakuwa wakikuheshimu. Utakuwa ukipita watu watakuwa wakikuheshimu, wakikupigia saluti. Lakini ili ufike hapo unahitaji 80% za uwepo wa Bwana na nguvu zake. Haleluya. Ni lazima ukamate spidi, upambane, uzifikie zile nguvu za kuweza kuingia kwenye hicho chumba ambacho Mungu amekuonyesha ndio maono yako. Haleluya. Haleluya. Mungu, mwaka usipite mpaka niolewe. Sikia. Unahitaji nguvu za kupiga madhabahu zako za familia. Upige madhabahu za ukoo. Upige waliokuloga. Upige wanaokuonea wivu, ndio umpate mume wako. Na maboyfriend wako ulioacha na wenyewe wamekuonea maneno mabaya, na wenyewe naye anafanya nini? Yeye anakufuatilia namna hii. Kwa hali ni ngumu, lakini itakuwa nyepesi ukitafuta nguvu za juu zaidi. Ile nguvu inaweza ikapangua kila kitu. Anointing inayoharibu, inapiga miamba, inakatika. Haijalishi mtu alikutamkia neno gani.
Ipo nguvu inaweza kutengua yale maneno. Wewe nitamkie tu mimi maneno mabaya, yanakurudia mwenyewe. Kuna power inapangua maneno kama excavator. Unajua ile ma excavator yale inakuja inapiga inapangua inapangua. Eti wewe unamtajia leo kwamba Pastor Myamba hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Wewe ndio utaenda kuuza hadi kiwanja cha babako. Ukinitamkia mimi sitafanikiwa, utaenda kuuza hadi nyumba ya ulisi upande wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maneno yanaachiliwa ndani ya mtu yanampata kwa sababu ana nguvu kidogo, na yale maneno yana nguvu ya kupenya. Lakini kuna nguvu ya Mungu ikinyanyuliwa ndani ya mtu, hata watu wakutabirie ubaya, ubaya unawarudia kwa ajili ya ile nguvu. Na ndio maana hata mchawi anaelewa, halogi kila mtu. Halogi kila mtu. Mchawi hawezi kukuloga tu. Kujipanga kwake namna kukuloga, anaichungulia kwanza nguvu. Akichungulia nguvu ndani yako, sasa jamani, turudi tukajipanga. Tufanyaje? Turudi twende kwanza tukajadili, sio tukafyatuliwa. Akifika akiona tang sifuri, anasema huyu hamna haja ya kurudi, tumalize kabisa leo leo. Tumalizane naye leo leo. Kuna michezo mingine ya kichawi inayofanyikaga kule nyumbani kwako, usihangaike kuomba sana, ongeza nguvu kwanza. Ongeza nguvu. Eti mchawi anakuja anakuzunguka kitandani, anakupiga piga hivi miguu, ni ujue hamna nguvu. Mchawi anakuja hadi anakutekenya. Unashangaa uko usingizi unacheka. Unatekenywa na wachawi. Unaota unacheka. Alafu kanisani shemasi, usiku unatekenywa na wachawi. Hamna. Hamna. Umetekenywaje wewe? Amesogeleaje kwanza kitanda chako? Ameingiaje kwenye nyumba yako? Amegongaje mlango wako? Mlango na nyumba ya mwenye nguvu za Mungu ni moto unawaka. Ameingiaje? Ameingiaje? Kuna wengine wana kesi kabisa za mchawi amekuja amekunya sebleni. Huyo mchawi mpaka anakuja kujisaidia sebleni. Mpaka anavua nguo. Una nguvu wewe? Mpaka anajisaidia, anamaliza, anaondoka, anakuachia mzigo pale. Anakuambia kwamba huna nguvu, pokea huo mzigo. Haiwezekani. Mchawi anakujaje kujisaidia nyumbani kwako? Ni dharau za mwisho kwamba hapo hamna nguvu. Hizo ndio dharau za mwisho. Hamjaisikiaga wachawi wamekuja mjisaidia nyumbani. Na wengine ni wahanga hayo matukio. Leo ndio utajua. Usianze kuuliza ni nani ni nani. Wewe uliza mbona sina nguvu. Jiulize nguvu zako, usitafute aliyefanya kazi hiyo. Haleluya. Mtu mmoja akatoa tafsiri eti ukiona mchawi kaja akajisaidia, ujue alikuwa amebanwa na nguvu za Mungu, ameshindwa kutoka, ameamua kujisaidia, ndio gia ya kutokea. Acha ujinga, huna nguvu, umeachiwa mzigo pale. Hamna kitu. Umeachiwa mzigo pale kwa sababu hamna nguvu za rohoni, ila kwa kujitia moyo, kwa kuwa mzigo unatakiwa uuzoe, unajitia moyo kwamba nguvu ilikuwa kubwa, ameshindwa gia kuondokea, ameamua ache mzigo hapo. Hamna. Ukiona mzigo ujue tayari seli huhudhurii. Haleluya. Kuna vitu vinafanyika ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana mtu mmoja nikamwambia siku moja, anasema baba, mimi kila siku naota usiku nashiriki tendo la ndoa na mtu nisiyemjua. Unajua ni kesi ya kitoto sana, eh? Ni kesi ya kitoto sana. Mtu mpaka anakuja kukuapproach usiku. Yeah? Yaani wewe usiku una-approachiwa na mapepo mpaka mnamaliza mambo yenu. Ni dharau. Ni dharau. Ukiona hayo matukio yanakukuta, ishike semina hii.
Sawa sawa. Unapoongeza nguvu za Mungu hakuna pepo linalokuja kukufanyia ujinga. Hakuna pepo linakuja kukufanyia nini? Ujinga. Kuna aina ya ndoto ni udhihirisho wa nguvu ndogo iliyopo ndani yako. Haleluya. Ni udhihirisho wa nini? What's ndogo. Usianze kukemea. Unajua tatizo sisi tuna kila kitu tunaona kama dawa ni kufanya nini? Ni kukemea. Wapendwa, vinavyokemewa ni vidogo sana na ni vichache sana katika ulimwengu wa roho. Vingi huwa vinaondoka vyenyewe kwa kadri ya ile nguvu inavyoongezeka ndani yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Vinavyokemewa ni vichache, vyenye ufunuo wa kukemewa ni vichache sana. Vyenye ufunuo wa kukemewa ni vichache sana. 90% huwa vinaondoka vyenyewe kwa kadri ya ile nguvu ya kwako ya kimungu inapozidi kufanya nini? Kuongezeka. Kuna vitu vinafanya nini? Vinaondoka. Usipoelewa haya unaweza ukadhani ya kwamba maisha ni kukemea tu. Unaamka asubuhi unakemea mapepo, unaamka asubuhi unakemea sijui nini, unaamka asubuhi. Sikiliza, hata mimi ninavyokula chakula, sili chakula kuogopa ya kwamba mkini mtu ameniwekea sumu. Ninakula chakula kwa shukrani kwa sababu Mungu amenipa. Hata aina maombi ya chakula lazima useme, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya chakula hiki umekiweka mbele yangu, ninakula, najua pasipo wewe nisingekipata. Ninatambua ya kwamba ninakula kwa kuwa wewe umenipa. Ndio iwe ajenda kubwa ya maombi hayo. Juu ya sumu kuwepo na kukudhuru ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa acha kukemea chakula kila siku. Baba, kama kuna sumu, kama si kuna nini, katika jina la Yesu ninavunja sumu yoyote. Jamani, ongeza nguvu. Sawa sawa, ongeza nini? Ongeza nini? Ongeza nguvu. Kuna mtu mmoja anielewa? Ni kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Na ndio maana niwape siri moja. Niwape siri moja. Niwape siri moja. Mungu huwa anaongea kwa maono na ufunuo. Sawa? Mungu huwa anaongea kwa maono na nini? Na ufunuo. Maono hayo anaweza akaleta kwako moja kwa moja ama akayapitisha kwa mtumishi. Sawa sawa. Ufunuo anaweza akauleta kwako moja kwa moja ama akaupitisha kwa nani? Kwa mtumishi. Unaweza ukapitishiwa we ndoto inayokueleza we ni nani, ama naweza nikapitishiwa mimi ndoto inayonieleza mimi ni nani. Sawa sawa. Aha. Ile ndoto ama yale maono kutimia, ni lazima uamshe nguvu ya kuweza kuyafikia. Kupewa taarifa ni jambo la kwanza, kufikia taarifa ni jambo la pili. Kupewa taarifa ni jambo la kwanza, kufikia taarifa ni jambo la ngapi? La pili. Niwape mfano. Kuna mchungaji mmoja hata hapa alikuja kuhubiri, kati ya wale wachungaji wachache ambao walishakuja kuhubiri hapa. Mmoja aliyekuja kuhubiri hapa, mke wake, tulikuwa tuko wote waumini kwenye kanisa fulani. Akaja mchungaji kutoka Nigeria, sio kutoka nchi gani. Alipofika tu pale akamnyanyua akasema, wewe ni bilionea mkubwa katika nchi. Wewe ni bilionea mkubwa katika nchi hii. Nchi jina lako litakuwa linatambulika kwa ubilionea ambao Mungu ameweka ndani yako. Tunajuaga watu wanadhaniaga tu kwamba kusema I receive, I receive ndio vimeshafika. Hilo ni jambo la kwanza. Kupokea taarifa ni jambo la kwanza, kuzifikia taarifa ni jambo la pili. Kuna mtu ananielewa? Baada ya muda mfupi akaja tena mhubiri mwingine kutoka nje asiyemjua.
Naye akaja akaongea yale yale kwamba I see, akasema ninaona umilionea kwako. Angalia taarifa inafanana. Sasa akaja mchungaji wa tatu na wa nne. Walikuwa wachungaji wanne ambao sio wa Tanzania. Wote wakasema message hiyo hiyo moja. Toka ile message imesemwa mpaka leo ni mwaka kama wa 20. Ni mwaka kama wa 20. Tena inaweza kawa zaidi ya miaka 20. Mpaka leo yupo tu anapiga virungu. Ukiona simu yake unajua anaomba 5,000, unajua anaomba 10,000. For 20 years. Sasa kwa sababu muda mwingine huwa hatutaki kukubaliana vizuri kusema huyu mtu anaweza akanisaidia kiroho, aje nimsaidie. Kwa sababu wote siku moja tulikuwa waumini. Basi anaona hadi leo wote ni waumini. Lakini mimi ninaelewa kwa nini mpaka leo hajafikia. Kwa sababu yeye siku moja tukakutana naye akasema nimekata tamaa na mambo ya kinabii. Natolewa unabii mambo hayatokei. Nikamwambia usikate tamaa. Unabii kama umesemwa upo, utatimia. Lakini nataka nikuambie kuna mambo mawili yanayofanya unabii utimie ndani ya mtu. Jambo la kwanza kibiblia ni wakati. Wakati. Kwamba kuna unabii unaachiliwa kwako, lakini ule unabii hautatokea mpaka wakati utimie. Na huo tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa akieleza kwa habari ya Yesu. Na Yesu pia alijieleza kwa habari ya wakati. Hata ukiangalia kipindi chake kuelekea msalabani, alikuwa akiongelea kwa habari ya nini? Ya wakati. Na ndio maana hata alipoenda kukamatwa akasema wakati umefika. Wakati umefanya nini? Umefika. Alikuwa anaongelea nyakati za ule unabii kutimia ambao ulisemwa na kina Isaya ya kwamba atazaliwa mtoto mwanamume ambao uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alipozaliwa akaenda kurudia tena unabii mwingine kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 60 61 pale. Alipoingia sinagogi akafungua kile chuo akasema, roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma. Afu baadaye chini pale akasema hivi, ukisoma ile alichokiongea Yesu, alifikisha nusu ya ule unabii uliotamkwa kwenye kile kitabu cha Isaya. Kwa nini alifikisha nusu? Akasema hivi, unabii huu umekwisha kutimia. Akasema mambo haya yamekwisha kutimia leo. Sasa aliposema vile, wakamtoa, wakataka kumpiga mawe, akapita kando kando, akafanya nini? Akaondoka. Lakini kwa nini alisema unabii ule umetimia leo, halafu alisoma ule unabii hadi nusu? Ile nusu yake ukiendelea kusoma ni ya habari ya Yesu huyo huyo, lakini si wakati ule, ni wakati wa siku za mwisho. Kwa tunapohubiri sana siku za mwisho, tukiingia deep, ni lazima turudi kugusa pale kwenye ile Isaya alipoishia Yesu kueleza ule unabii kwenye siku za mwisho utaenda kutimia vipi. Kwa nini amefikisha nusu? Kwa sababu kila jambo na unabii wake una nyakati, kuna wakati. Hilo ni jambo la kwanza. Unabii unaangalia nini? Wakati. Lakini jambo la pili linaloangaliwa kwenye unabii ni nguvu yako baada ya kuwa umepewa ule unabii. Ndio sawa sawa na leo, ile nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, nguvu yako kipindi umepewa unabii kwamba ninaona unaenda kufanikiwa mwaka huu, unasema amen. Ile haijatosha, ile umepokea neno la kinabii, umelipokea kwa furaha, ninaona unaenda kuinuliwa, amen. Ile umepokea kwa nini? Kwa furaha. Kuna mambo mawili kwenye hicho nilichokisema. Kuna muda, kwa sababu nitakwambia huu mwaka unaenda kuinuliwa, nimeshautangaza kama nabii wa Bwana, nimeutangaza muda. Unachodaiwa hapo ni nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna mtu mmoja anielewa? Kuna mtu mmoja anielewa?
Kwa hiyo utakuja kuona kwamba swala la nguvu itendayo kazi ndani ya mtu ni jambo ambalo huwezi kimbia, imradi umeamua kupokea kutoka kwa Bwana. Sawa sawa? Imradi umeamua kupokea kutoka kwa Bwana, huwezi kufanya nini? Kukimbia. Ni lazima utafute ile nguvu ya Mungu ya kuweza kukufanya wewe upokee kile ulichoambiwa ya kwamba ni cha kwako, kimeonekana katika ulimwengu wa roho. Kimeonekana ya kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa, kimeonekana. Amen, na kipokea kwa jina la Yesu. Kuna wakati wa huo muda wa wewe kuwa mkubwa ni muda gani? Baada ya mwaka mmoja au miwili. Ni nini kitakachokufanya ufikie ule ukubwa? Ni ile nguvu itakayokuwa inatenda kazi wapi? Ndani yako. Nini maana yake? Hata kama umepewa unabii na manabii 20, siku ukiamua kurudi nyuma ukamwacha Yesu, unabii hautatimia. Kwa sababu gani? Ndivyo ilivyosikika, lakini nguvu ya kwenda na kuuchukua haipo, kwa sababu uliporudi nyuma ulipoteza na nguvu. Haleluya. Na ndio maana kuna mambo yafuatayo. Kama ndani yako una furaha, una amani, una kila kitu, nguvu za Mungu zikianza kupungua huwa zinaanzaga kuondoa na vile vitu vilivyoshikiliwa na ile nguvu kwako. Mfano, amani imeshikiliwa na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nguvu ikishuka na amani nayo inafanya nini? Kuna mtu mmoja anaelewa? Furaha imebeba na ile nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yako. Nguvu ikishuka na furaha na yenyewe inafanya nini? Inashuka. Na ndio maana watu wengi hawaelewi kwa nini nguvu za Mungu zikishuka ndani yako, cha kwanza unapoteza amani. Unaanza kujisikia tu kwamba hauna amani. Kuna mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu vizuri vya Mungu ndani ya maisha ya mtu vinashikiliwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Kuna nguvu haiwezi kushikilia amani. Ni ndogo sana kushikilia nini? Amani. Okay. Kwa nini tunapokuwekea mikono kuna vitu huwa vinatokea? Kwa nini tunapokuwekea mikono pap kuna vitu huwa vinatokea? Pap. Nini maana yake? Ile nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu inapowekewa kwako pap, kuna mambo mawili yanatokea. Namba moja, ile power inakuja inashake na kuharibu vilivyo vinavyoendelea ndani yako. Namba mbili, ni kama mtaji wa betri unaotakiwa wewe uendelee kuuchaji, kwa sababu kuna wengine betri limezima kabisa, linahitaji kubustiwa. Na ndio maana muda mwingine watu hawaelewi kwa nini mchungaji anaweza akaja. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza ninapofanya huduma, mengi sana. Kuna siku nyingine unaweza kukuta namshikilia mtu namna hii namuombea na kaa muda mrefu, ujue ajenda ni nyingine. Kuna siku nyingine utakuta anapita anafanya hivi, ajenda ni nyingine kabisa. Nini maana yake? Nikipita hivi na chaji, na chaji, na chaji, huo mtaji unaondoka nao. Ukifika nyumbani unashangaa ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kuomba. Ni mtaji ule wa ile nguvu. Usipochaji unaweza usielewe kilichokuwa kinaendelea ni nini. Si kama kuna mtu ananielewa? Kwa unapopita pa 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 pa, nimeondoka. Mwingine anasema mchungaji ana haraka kweli. Hamna haraka. Kama ajenda siku hiyo ni kuwekwa nguvu, hamna haraka. Ni pa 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 pa, tunaamsha pa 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 pa. Ukiondoka hapo power. Kuna mtu mmoja anielewa? Ukiondoka hapo na nini? Una power. Na ndio maana unaweza ukaelewa kwa nini mapepo huwa anasema hivi, tunakusubiria pale, mmetufukuza, tunakusubiria hapo. Hivi unaelewaga kwa nini? Kuna nguvu ya mahali hapa tu inayoendelea hapa. Mapepo hayawezi kukaa kwako kwa kadri ya nguvu itendayo kazi hapa, hayawezi kukaa. Kwa hiyo kuna watu wengine Huwa wanaaganiaga pale na mapepo kwenye kona. Yanakuambia kabisa ibada njema tunakusubiria hapo. Umenielewa? Kama utaondoka na nguvu za Mungu utaweza kuzihifadhi, usiziachie pale. Yakifika pale yanashindwa kukushikilia. Yanakuambia da, pita tu bwana. Wewe nenda. Tunatangulia nyumbani. Yakifika nyumbani, endelea. Yanashindwa kusogelea. Yanaanza kuzua visa vinavyoweza kupunguza nini? Nguvu ndani. Yanakunyanyulia hasira, yanakunyanyulia si nini, yanakupa story, yanakufanya siku unaingia kwenye mitandao. Nguvu zinapozidi kupungua na yenyewe anazidi kufanya nini? Kusogea mpaka yanaingia ndani. Yanakaa. Na ndio maana utaelewa kwa nini Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Anasema yakikuta nyumba ile nguvu ya Mungu imefanya nini? Imeondoka na kushuka chini. Yanasema yanakuja sio na yule pepo mmoja tena, yanachukua mengine saba yenye nguvu ya uharibifu kuliko lile la mwanzo. Halafu yakija, kwa nini anasema hali ya mtu yule ya mwisho huwa mbaya kuliko ya mwanzo? Kwa sababu gani? Yanakuja kujipanga kuhakikisha ya kwamba hauleti nguvu nyingine ya Mungu tena ndani yako. Na ndio maana yale kazi yake sio kuja kukuua. Yale saba yaliyokuja kazi yake, yamkini ajenda lile pepo moja lenyewe tu likaendelea, lakini yale mengine yanakufanya, yani jingine linakushikilia sikio namna hili linaning'inia, hata usikilize neno usikie na wala uelewi. Mengine yanashikilia ufahamu, mengine yanashikilia sijui nini, mengine yanakushikilia uzito. Yani ukifika hapo mlangoni, yani unapoingia kwenye hilo gate, yani kama vile sasa ndio unaingia kulala. Hayo yote ni mapepo. Ni mapepo. Huwa mimi nafananisha na wale watu wanaoangalia picha za nani. Mimi wanaangalia muda mwingine picha za wanyama. Unakuta mbugani simba wanapomvamia labda twiga. Twiga ni mrefu, lakini unakuta mwingine anapanda huku, mwingine anapanda kule, mwingine anashikilia hiki, mwingine anashikilia kile, twiga mpaka anafanya nini? Anaanguka. Ndio mapepo yakija na nguvu hii, yale mapepo saba yanashikilia hapa, yanashikilia pale, yanashikilia pale. Kama haukufundishwa kujisalimisha kwa mtumishi, umekwisha. Lakini kama ulifundishwa bana, ukiona hali mbaya, mwambie mtumishi, mimi nimekuja, siwezi kuomba, siwezi kusoma neno, yani najisikia vibaya kuja kwenye ibada, sitaki kuisikia sauti yako, sitaki chochote. Njoo jisalimishe ili uwekewe, usaidiwe kwa nguvu kubwa zaidi, kwa sababu wewe tayari nguvu ishakuwa nini? Ndogo. Tunachajiana, tunachajiana. Utapewa nguvu afu utakuwa ndio mtaji wa kwenda kusimama nao mbele ya safari. Kama mtu mmoja anaelewa? Kama mtu mmoja anaelewa? Ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yako. Mungu akubariki sana. Leo tutaishia hapa, tutakuja tena kesho, tutaendelea. Haleluya.